Wote mnaangalia hii series ya Kizingumkuti ambayo inapatikana YouTube. Tunamwona kijana ambaye anapitia katika nyakati ngumu ambaye ni Magembe. Tunamwona Magembe pale anapendwa na binti wa kitajiri, na binti wa kitajiri anaamua kumpeleka nyumbani kumtambulisha, lakini anapomtambulisha mama yake na yule binti anakuwa mkali sana, anakuwa hamtaki yule kijana, mpaka inafika mahali anamuuliza kwamba elimu yake iko vipi, anatoka wapi. Mama wa yule binti anaonekana kumbagua kabisa mpaka kijina, kikabila na kadhalika. Kwa hiyo tunaangalia hii series inavyozidi kuendelea kwamba je, Magembe anaweza akaweza kuwa na huyu binti au la, au mama ndio ataamua mwafaka mzima wa tukio hili au la.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Mama, leo nimekuletea mkwe nyumbani, anaitwa Magembe. Ni mpenzi wangu na ni mchumba wangu mtarajiwa.
Anaitwa nani?
Mpenzi wangu anaitwa Magembe.
Magembe? Wewe. Hebu Magembe. Magembe kwanza haya majina ya wapi? Eti wewe mwenyewe Magembe, unatokea wapi?
Mwanza.
Wewe Usukumani kuna majina ya ajabu namna hii? Hapana. Labda si unatoka mkoa gani? Unafanya kazi gani?
Kazi yangu ni car wash.
Car wash?
Mama bwana, si maneno
Kelele, mama kichwe.
Kizungumkuti, ghafla akili sijielewi, nimekuwa kituko kama katuni Tom na Jerry.
Tunaangalia tena mbele kabisa huku tunamuona mama anavyolalamika kabisa, analalamika kwamba hamtaki huyu kijana Magembe.
Magembe, Magembe. Jamani, mmevurugwa na nini nyinyi vijana? Kila siku nakwambia subiri, subiri hapa ndani tuna mambo ya kufanya. Tutakutafutia mtu anayeeleweka. Leo Magembe, Magembe, eti Tabora, sijui Mwanza. Mwanza ya wapi? Au Moshi haya majina? Ha? Hey. Hapa eleweki patachimbika. Sitaki kusikia cha Magembe wala Magungu humu ndani. Hii type sio ya watu wa kuosha magari. Shenzi kweli mtoto huyu. Hivi nikufanye nini? Hey. Yaani kwa kweli kaisha nivuruga. Anivuruga.
Pia tunamuona Magembe anaamua kutoka kwa alivyotolewa maneno machafu, alivyotolewa maneno machafu na mama wa binti huyu. Magembe ameamua kutoka getini kwa hasira sana. Hebu tusikilize ama anamwambia nini huyu binti hapa getini. Hebu tusikilize.
Baby, please.
Tafadhali naomba uniache.
Please, please.
Hujasikia mama alichokiongea kule ndani?
Hapana bibi, usifanye hivyo. Please, nakuomba usifanye hivyo. Mama sawa amekukataa, lakini mimi bado nakupenda wewe, usiondoke.
Hujasikia mama alichokisema kule ndani?
Sawa, ndiye amesema yeye, sio mimi. Mimi nakupenda wewe.
Sikiza, mimi ni mtu mzima, siwezi kudhalilika. Tena tafadhali naomba kuanzia leo naomba uniache.
Magembe, please mpenzi.
Naomba kuanzia leo naomba achane na mimi.
Magembe.
Maana naona kizungumkuti, sijielewi, kizungumkuti, maana naona kizungumkuti, imenielemea dunia, maana
Jamani, tuna cha kujifunza mbele ya watu ambao wanakuwa wanawaamulia watoto wao kuwa katika mahusiano. Unajua katika maisha usimwamulie mtoto wako kuwa katika mahusiano kwa sababu huwezi jua yeye anahitaji mtu wa design gani. Kwenye hii series mimi najifunza vitu vingi sana kama Magembe kwamba mpaka sasa hivi kuna wazazi ambao wanawaamulia watoto wao kwamba waolewe na fulani au ni hatutaki mwanaume fulani au kwa sababu kazi yake iko hivi na hivi. Hapana, hapana, tusiwe hivyo wazazi, tujaribu kubadilika sana kwa sababu maisha hayapo hivyo kabisa kabisa. Mimi kwa mbali tunamuona huyu binti kama anakumbuka, anapata kumbukumbu kwamba alishakuwa na mahusiano ya karibu sana na Magembe. Inafikia mahali anashindwa kufanya chochote lolote kwa sababu ya Magembe. Tunamwona binti huyu anakula ndizi, anakumbuka, Anakumbuka vitu ambavyo walikuwa wakikutana sehemu, walikutana na Magembe, wanakula pamoja, wanafurahia. Hebu tuangalie hii sini inavyoonyesha hii sini.
Hali gani umeondoka kwangu, umechukia una kisirani, mbali uliko ukijua unanikatilia.
Oh. Huyu mhudumu yuko very active sana.
Karibuni chakula jamani.
Asante my dear.
Okay.
Na enjoy sana baby kuwa naye, lakini pia ningependa hata na baby yule hata nyama kidogo. Waga sometime baby wangu, hebu kula basi hata nyama kidogo. Siwezi kula peke yangu. Kweli. Hebu kula kidogo. Ah, sawa, wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye unanivutia sana na nikusubiri kwa muda mrefu kweli. Haika leo umekuja.
Hem, niambie kwanza. Vipi kuhusu ile biashara? Ndo plani yako kuwa na biashara ile ile ama?
Unajua kipenzi changu, idea ipo, tatizo ni mtaji. Simona, yani unajua unafanya kile kitu kulingana na mtaji wako. Kwa hiyo mimi mtaji wangu ndo unaniruhusu vile, lakini kama ningekuwa na mtaji mkubwa zaidi ya pale ningeweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
I have good news for you baby.
Oh, niambie.
Nilikuwa na plani ufanye biashara ya kutoa mizigo China, maybe ni nguo au kitu unachokitaka wewe, then ulete Bongo kwa ajili ya kufanya biashara. Unaonaje hilo?
He, unajua mpenzi wangu, ni wazo zuri sana, na hilo wazo la kwenda China hakika likitimia, nahisi nitabadilisha maisha yangu kwa asilimia kubwa sana, na sitokuwa Magembe huyu mimi, nitabadilika, nitakuwa Magembe mwingine, lakini kwa nguvu yako.
Okay, basi usijali.
Unajua nafurahi kukutana na mwanamke kama wewe ambao unahitaji nibadilishe maisha yangu na upendi kuniona kwenye maisha ambayo ni ya chini. Hivyo ni faraja yangu sana. Nikwambie tu nakupenda sana.
Nakupenda pia Magembe.
Kweli.
Sana. Nakupenda sana mpenzi wangu. Najivunia sana kuwa na wewe. Sana.
Kweli au unaniperemba hapa, unaniambia unajivunia afu mwisho wa siku.
Hapana bwana, sikuperembi.
Basi baby, kula.
Kula. Baby, mbona unanilisha nyama nyingi? Si ule bwana.
Ah, kula please.
Unataka nizidi kunenepa?
Of course, unajua muonekano wako ulivyokuwa mzuri na kula nyama nzuri kama hii unapendeza zaidi.
Okay basi, kwa ajili yako nakula tena. Okay.
Baada ya kuangalia sini hii inavyo, lakini series hii ya Kizungumkuti inatufundisha vitu vingi sana. Kwa hivyo basi usiache kuifuatilia pale YouTube. Mimi tunachotaka kukwambia usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, andika Magembe Kiangi, subscribe. Mimi nitakuwa na kuletea uchambuzi wa series hii kupitia Magembe pamoja na huyu mama pamoja na huyu dada, imeendaje, imekuwaje mpaka mwisho. Mimi nitakuwa nakuletea uchambuzi wa series hii, tunafuatilia mpaka mwisho. Asanteni sana. Nafikiri tuangalie episode inayofuata, nafikiri tutajifunza zaidi na zaidi na zaidi.